Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Tuendelea kurudi katika mawanda yetu haya kuelezea kisa cha Said ibn Amir al-Jumahia ambacho tulielezea ama tulifikia historia ya kusilimu kwake. Mwenyezi Mungu akakunjua kifua chake Said akafikia hatua ya kusilimu na moja kwa moja Saidi akawa Muislamu. Kinachoendelea sasa baada ya Said ibn Amir kuweza kuwa Muislamu, hajara Said ibn Amir ila al-Madina, aliondoka sasa. Said ibn Amir aliona sasa ahame atoke Maka aelekee Madina, akahamia wapi? Madina. Walazima Rasulallahi salawatullahi alayhi, na akalazimiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaamua moja kwa moja aendelee kuishi na yule ambaye juzi na jana alikuwa ni adui yake, lakini leo na kuendelea imekuwa ndio rafiki yake na ndiyo kipenzi chake na ndiye mwalimu wake. Akaamua kukaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Washahida maahu Khaybara wa ma ba'daha min alghazawati, alifikia hatua ya kuweza kuhudhuria vita vya Khaybara pamoja na vita vingine aliwahi kuhudhuria akiwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walamma intaqala an-nabiyyu al-karim sallallahu alayhi wasallam ila jiwari rabbi wa huwa radin anhu, zamani alipoondoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kifupi, zamani alipokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hali yuko radhi naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa akiwa yuko radhi kabisa na Said ibn Amir al-Jumahi. Kwa alivyokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati alivyokuwa radhi naye, dhalla min ba'dihi sayfan maslulan fi aidi khalifatihi Abi Bakarin wa Umara. Sasa akakaa baada yake, akawa baada yake sasa, baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Saidi akawa ni upanga wenye kutolewa katika ala yake, fi aidi khalifati Abi Bakari wa Umar, katika mikono ya khalifa wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Sayyidina Abi Bakari na Sayyidina Umar. Ikawa sasa Said ibn Amir ni upanga uliokuwa umehifadhiwa, lakini baada ya kufa Mtume ikawa ni saifu maslul, ni upanga uliokuwa umechomolewa, sasa uko tayari kufanya lolote chini ya mamlaka ya Sayyiduna Abu Bakar na Sayyiduna Umar. Waasha mathalan faridan faddan lilmu'minina alladhi ishtara al-akhirata bidunya, na aliishi hali ya kuwa ni mfano pweke miongoni mwa wale waumini ambao aliamua kuuza akhira yake bidunia, kwa kuhitari dunia. Wa athara mardata Allahi wa thawaba, na akakhitari radhi za Mwenyezi Mungu na malipo yake, ala sairi raghabati nafsi, juu ya baki ya manini, juu ya baki ya matamaniwa ya nafsi, wa shahawati ljasami, pamoja na matamaniwa ya kiwiliwili. Nafsi ina matamaniwa yake na kiwiliwili kina matamaniwa yake. Nafsi ina matamaniwa iishi vizuri, nafsi inatamani ikae kwenye nyumba nzuri, nafsi inatamani iwe na kipando kizuri na kadhalika. Aljasadi, kiwiliwili pia vile vile kina matamanio yake. Kiwiliwili kinatamani kuwa na mtoto mzuri, kiwiliwili kinatamani kuwa na mke mzuri, kiwiliwili kinatamani kuona kilichokuwa kizuri, kiwiliwili kinatamani kula kilichokuwa kizuri. Kwa sasa vyote hivi alikuja akaachana navyo Said ibn Amir Jumahi, akaamua kushikamana na Uislamu katika ukhalifa wa viongozi wawili hawa. Wayastamiani ila nushihi wanusikhani ila kauli, walifikia hatua ikawa wanasikiliza nasaha zake na walikuwa wakisikiliza maneno yake, yani ushauri ule unaotolewa na Said ibn Amir, Sayyidina Abu Bakar na Sayyidina Umar, walikuwa wakimsikiliza sana nasaha zake, walikuwa wakisikiliza sana ushauri wake. Sasa siku moja dakhala ala Umar ibn al-Khattab fi awwali khalifatihi faqal, siku moja sasa Said ibn Amir al-Jumahi alikuja akaingia kwa Saidina Umar ibn al-Khattab mwanzo mwanzo kabisa wa ukhalifa wake. Alivyoingia sasa Said ibn Amir akaja akatamka maneno kumwambia nani? Kumwambia Saidina Umar, akamwambia ya Umar, usika ya Umar an takhsha Allah fi nnasi wala takhsha nnasa fillah. Sawa eh? Akamwambia nakuhusia ewe Umar, An takhsha nnasa fillahi, an takhsha llaha fi nnasi wala takhsha nnasa fillah, kuto kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watu na kuto kuwaogopa watu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Alikuja kutoa nasaha nzito sana, sawa? Alitoa nasaha nzito sana, akaja akasema Said ibn Amir akaja akamwambia Sayyiduna Umar ibn al-Khattab katika ukhalifa wake, tahadhari bwana, usije ukamwogopa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watu, sawa. Isifikia hatua takhsha llaha fi nnasi, ukaogopea Mwenyezi Mungu fi nnasi, kwa ajili ya watu, kwamba mimi jambo hili bwana, nikija nikilifanya hili, nikiamua kuliwekea mikakati migumu, watu watanionaje bwana, sawa eh? Hakikisha kwamba antakhsha Allah fi nnas, unamwogopa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watu. Lolote lile unalotakikana kulifanya lifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, usimwogope mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ukiona pana uwezekano wa kutoa amri na ni nzuri, ni mbaya, ni nyepesi, ni nzito, madhali imesimama kwa Mwenyezi Mungu, wewe usiogope bwana, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu toa. Wala takhsha nnasa fillah, na wala usiwaogopee watu kwa Mwenyezi Mungu. Ikafikia hatua ukaona hawa nikiwaamrisha sana kuswali swali au mwisho watanichukia. Hapana, usiliogope hilo. Wa alla yukhalifa qawluka fi'lak wa inna khayra alqawli ma saddakahu alfi'l. Akaendelea kutoa nasaha Said ibn Amir al-Jumahi akimnasihi Sayyiduna Umar ibn al-Khattab mwanzo wa ukhalifa wake, akamwambia ya Umar, ewe Umari, wa alla yukhalifa qawluka fi'laka, na wala visitofautiane, yasitofautiane maneno yako na vitendo vyako, isijekuwa maneno yako vingine na vitendo vikawa viko vingine. Fa inna khaira alqawli ma saddaqahu alfi'l, hakika bora ya maneno sawa eh? Ni yale ambayo yamekisadikisha kitendo. Kwa hiyo hakikishe vile ukisimama ukiwahusia watu wasiende mbio, basi ujue na wewe huendi mbio. Ukisimama ukiwapa watu nasaha wasilale na wake za watu, na wewe usilale na wake za watu, sawa. Ukisimama ukiwapa nasaha watu wawe na msimamo katika dini, na wewe uwe na msimamo katika dini. Yaani uhakikishe yale maneno yako unayoyazungumza yako sawa sawa na vitendo vyako ulivyokuwa navyo, yasije yakatofautiana maneno na vitendo. Ya Umar, aqim wajhaka liman wallaka Allahu amrahu min ba'di almuslimina wa qaribihim. Akaendelea kutoa nasaha Said ibn Amir al-Jumahi akimnasihi khalifa mu'minina Umar ibn al-Khattab, akamwambia ya Umar, akim wajhaka liman wallaka Allahu amrahu min ba'di almu'minin, simama elekea kwa yule ambaye, elekeza uso wake kwa ambaye wallaka Allahu amrahu, ametawalisha Mwenyezi Mungu jambo lako kwake, min ba'di almuslimina wa qaribihim, kwa baada ya wale Waislamu waliokuwa karibu na waliokuwa mbali. Min ba'di almuslimina wa qaribihim, kwa Waislamu waliokuwa karibu na waliokuwa mbali. Ameshatawalisha Mwenyezi Mungu jambo lake kwako, wewe ndio unatakikana ulisimamie jambo hilo. Kwa hiyo simama imara, Umar ibn al-Khattab. Wa ahibba lahum ma tuhibbu li nafsika, tena wapende wafuasi wako kama vile ambavyo waipende nafsi yako. Anatoa nasaha. Wa ahli baitika, tena wapende kama wanavyompenda mkeo na watoto wako nyumbani kwako. Wa akraha lahum ma takrahu li nafsika, pia vile vile chukia kila lile ambalo wewe nafsi yako hupendi kulifanya, basi chukia na wafuasi wako wasipende kufanya lile ambalo wewe walichukia. Wa ahli baitika, na watu wa nyumbani kwako. Alafu wa khulil ghamarati ila haqi, sawa eh? Wa khulil ghamarat ila haqi, sawa. Harakia wewe kutenda haki, wala takhfu llahi laumata laimi, na wala usiogopee kwa Mwenyezi Mungu lawama za wenye kulaumu. Qala Umar, Umari baada ya kusikia usia ule akasema, waman yastatiu dhalika ya Saidu, hadi nani anayeliweza hilo? Huo usia wako uliotoa ni nani anayeweza yote hayo? Wewe Saidi, watoa usia mazito namna hiyo, nani atakayeweza? Saidi akamwambia inda dhalika daa Umar ibn al-Khattab Said ibn Amir Baada ya akasema ni nani anayeliweza hilo Saidi? Kwa hiyo Saidi baada ya kuuliza swala hilo tayari anatakiwa atoe jawabu. Kwa hiyo sasa kasubiri jawabu atakalolitoa Said ibn Amir kumwambia Umar ibn al-Khattabi kwamba je, analiweza au haliwezi. Tutaonana tena katika kipindi kijacho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.